Ee Mwenyezi Mungu, mtihani gani ulionipa? Do, naenda kuongea nini kwa huyo mwenye simu yake? Ya Rabbi. Do, heri minallah, shari minallah. Sina haja ya kuongea sana, nisije nikakufuru. Ee Mwenyezi Mungu, naomba wasamee wale vijana, maana hawajui walitendalo.
Mambwende, unajua kwa nini nimekusimamisha hapa?
Sijajua na sijui nini tatizo.
Ehe. Mimi Salimu namjua sana.
Ndio.
Salimu ni mpangaji mwenzangu.
Ndio.
Salimu nimekaa zaidi naye miaka 3.
Of course.
Umeelewa vizuri sijui hapo?
Mingi hiyo.
Kwa hiyo basi Salimu mimi namjua. Salimu ana asili ya umbea.
My God. Wow.
Yaani yule ni cha umbea.
Hey.
Imefikia kipindi mpaka waimba mziki wakaanza kumtungia nyimbo. Ile champisi mbea, mbea, champisi mbea.
Mbea. Mbea, Mbea.
Ile nyimbo inamhusu Salimu. Kwa hiyo basi kutokana na mazingira ambayo yametokea pale nyuma muda si mrefu, yule lazima ayafikishe kwa mkewe, na akishafikisha kwa mkewe yamefika kwa wanawake wengine wa pale, na akishafika kwa wanawake wengine pale yanafika kwa baba mwenye nyumba.
Oh. Ndio.
Tena sasa hivi atafika live kwamba tumemfuata na kumuomba.
My God. Hey! Kwa yule bwana kumbe ni mbea kiasi hicho.
Ha!
Sasa tunafanyaje?
Aha. Wandengereko wanasemaga kati yebwa.
Kati yebwa.
Au kati yeya.
Kati yeya.
Umeelewa vizuri?
Eh.
Maana yangu mimi ni kwamba yule anatakiwa kufuatwa kwa kutumia akili. Kama tunaweza kutengeneza plani ya kuonekana wewe bwana mkubwa unavaa kijola ili uonekane demu.
Yes.
Basi tutengeneze plani hapa ya kuweza kuzungumza naye kiurahisi ili aweze kutuelewa kabla hajaenda kuyamwaga nyumbani.
Sawa, haina shida. Na mimi nitakuomba tu. Wakati tunamtia hizo voko 1 2 3 na mimi ni wa umomo nalainisha.
Unalainisha? Lakini unamjua Salimu? Salimu halainiki kwa maneno. Salimu maisha yake na ajua mwenyewe. Inafika kipindi hadi kufutari ile, yeye anakula ndazi moja na juisi kwa gilibati. Anachukua pale juisi moja na ndazi, wanamegana na mkewe. Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba kumlegeza kwake Salimu ni kutafuta kijishilingi kidogo cha kwenda kumlegezea.
Aise. Mbona pashaanza kuwa pagumu hapa sasa?
Pagumu nini Mambwende?
Ugumu wake ni hela. Hela imekuwa ngumu. Mtu unampelekea 3,000, 3,000, 3,000 wewe hujafanya mambo yako wewe ndugu yangu. Hujafanya mawili matatu. 3,000 ni nyingi. How much shillings?
Okay, sikia. Tukamlegeze na hela.
Sawa. Mimi haina shida. Mimi nitajiandaa 200 300 ili madi tumzibe kama mdomo kake kale. Wewe unasemaje?
Oh. Lakini tuachane na masuala ya hela kwanza. Watu tukazungumze naye kwanza, alafu tutakapozungumza naye tutamjua na yeye anazungumzia nini. Tukimwona anakaza sana tutaenda kwenye kipengele cha hela.
Haina shida.
Kwa hiyo hiyo ndo mbinu ulokuja nayo. Hiyo ndo mbinu ulokuja nayo kwangu mimi? Salimu, unaniibia mimi. Unaniibia mimi. Eh? Yaani shida zako, ziki zako, maisha yako magumu unakuja kunifanyia mimi? Una hata aibu mwezi mtukufu kama huu unafanya dhambi? Unafunga kweli wewe?
Mimi hivi? Eti simu imeibiwa, na kuamini vipi? Na kuelewa vipi mimi? Hakuna anayeiba mwezi mtukufu. Nimemiliki mwenyewe ile simu yangu kwa muda, lakini sikuwahi kuibiwa. Leo uniambie, leo uniambie umeibiwa. Hapo hakuna, ni shida zako na ziki zako. Kwa kuwa huli vizuri, huftali vizuri, wala huli daku vizuri, unaona wivu. Kwa hiyo mume wangu akiwa ndani ndio ulichokuwa unafurahia, si ndio?
Lakini shemeji,
Hakuna cha lakini hapo. Mume wangu hayupo, nipo kama mjane hapa ndani, nipo kama mjane. Sifuturu vizuri mimi, sili daku vizuri. Leo unakuja kunifanyia mimi hivi kweli? Hivi unamwogopa Mungu wako wewe?
mimi naomba usinihukumu kwa kosa ambalo sio langu. Lakini yote kwa yote siwezi kuzungumza ukweli zaidi ya huo, lakini anayejua ni Mwenyezi Mungu.
Muongo. Nimekupa simu yangu kwa mikono yangu nikiwa na uchungu. Ni simu ambayo naipenda kwa ajili ya mume wangu atoke. Unaniambia eti simu imeibiwa kirahisi rahisi? Wallahi nimefunga, Mwenyezi Mungu anisamehe. Nataka simu yangu, aidha mume wangu arudi hapa ndani. Sina vinginevyo. Tutaonana wabaya.
Sawa shemeji, nimekuelewa.
Si haya Mungu. Samehe mimi.
Kwanza sisi tunashukuru sana Bwana Salimu kutugea nafasi ya kuweza kuzungumza na wewe, na tumekuja hapa kwa heshima na taadhima Bwana Salimu. Ukweli kabisa ni kwamba wewe ni kijana mwenzetu, ukizingatia wewe ni mtoto wa kiume mwenzetu. Umeelewa? Kwa hiyo wewe usilie Mambwende. Ni masuala ya kuzungumzika, yanakwisha haya, ushaelewa?
Sawa, ila tabu.
Kutokana na situation wazungu wanavyosema yaliyotokea kwa muda ule tulipokuona pale na ule muda ulituona utumekana yule mwanamke kule, mpaka sasa hivi huyu bwana mkubwa inampa wakati mgumu. Ni mtu ambaye analia tu, wewe analia. Namwambia bwana Mambwende, tulia tulia, usilie. Anambia acha mimi nilie. Kinachoniliza mimi kikubwa bwana Chumvi Nyingi ni kwamba pale mimi nikifukuzwa nikaambiwa nisilale pale, nitaenda kulala wapi? Au nitalala Kariakoo pale, nitakuwa ninachukua kiboksi changu na kwa hapa nalala. Nitapata shida sana. Nikamwambia huwezi kupata shida kwa sababu Salimu ni mwanamume mwenzetu na kijana mwenzetu. Tuna uwezo wa kuongea naye vizuri na akalielewa hili swala, na mwisho wa siku yakaisha kiukubwa bila kufikisha pale nyumbani kuonekana jambo hili limekuwa kubwa kiasi hicho. Kwa hiyo tunakuomba mzee mwenzetu bwana. Alafu Salimu, tuongee tuwe ukweli kabisa. Mimi na wewe pale ni wapangaji. Umeelewa vizuri? Wewe pale ulipo sio baba mwenye nyumba wala nini. Leo hii kama hili jambo ukatafuta sifa, ukalijaribu kulizungumza mbele za watu, huyu akaondoka. Ya Mungu mengi. Amekwenda ameenda kwa kutafuko la hela huko. Kanunua kiwanja, kajenga nyumba yake mwenyewe, alafu mwisho siku pale umefukuza baba mwenye nyumba ukaenda kupanga kwake, unafikiri atakukubalia huyo? Hata ukaenda na dalali hawezi kukukubalia. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunakuomba kama mwanamume mwenzetu, haya mambo yabaki katika roho yako, iwe siri yako na siri yetu. Unaona semaje bwana?
Kweli, lakini brother nikwambie kitu kimoja.
Wewe ndo unyamaze wewe. Wewe una kesi na mimi.
Wewe si ushaambiwa unyamaze wewe rafiki yangu wewe.
Bro, kesi gani brother? Mimi nikwambie ukweli tu kuhusiana na hiyo kesi. Hiyo kesi jaribu kufanya kwamba imeisha tu, mimi na yeye maisha yaende tu. Kwa sababu labda nikwambie tu, hata ukinikomalia kiasi gani, mimi ni binadamu, natakiwa niishi na maisha yangu yaende. Mimi nina matatizo mpaka ukaniona niko vile. Labda nikwambie Bluetooth bro wangu. Kingine ni kwamba huu mwezi ni mwezi wa Ramadhani. Huu mwezi unatakiwa ufanye toba, ufanye maghfira, utoe nadhaka pamoja na kutubu brother. Mimi ninachokuomba brother zangu, nakuomba tu. Mimi nina majanga yangu, mimi nina matatizo yangu. Naomba nimalize huu mwezi tu pale tu. Mwezi ukisha mimi naondoka, naondoka kaka.
Yaani ni mwezi wa kusameheana huu.
Mimi nimewaelewa na naomba mnisikilize kwa makini. Hapa nilipo mimi nina matatizo. Na matatizo haya
Mbili.
tatizo la kwanza ni kwamba mke wake Mkojani mimi kanipa simu nikaiuze ili nipate 100,000 ya kwenda kumtoa mume wake kule. Lakini kwa bahati mbaya nimekabwa. Lakini tatizo la pili, hapa nina shida na 100,000.
Wewe umri huo unakabwa?
Hem, tulia basi.
Jaribu kuwa serious. Mimi niko serious kwenye hili. Lakini jambo la pili, nina shida na 100,000. 100,000 hiyo nikamtoe bwana Mkojani na Samofi.
Kwa hiyo maana yake yani hapo kutusamea unataka kutushaji hela hapo.
Mimi siwalipishi. Lakini nimewaomba.
Bro, labda nikwambie kitu kimoja kuhusiana na huyo bwana baba mwenye nyumba. Umeona? Huyo baba mwenye nyumba achana naye. Mimi mwenyewe tangu alipoingia ndani najiona kama niko kwenye friji, moyo wangu umetulia tuli. Mimi ninachokuomba wewe mwache tu aendelee huko huko mpaka Ramadhani iishe.
We mambo ndio unaharibu sasa hapo. Hapo ndipo unapoharibu. Salimu apendegi mtu utoe mawazo na kipumbavu namna hiyo. Mimi Salimu namjua. Unapozungumzia baba mwenye nyumba acho kule utamtia hasira. Sikia bwana, nikwambie kitu kimoja Salimu. Mimi nikuombe tu. Sisi ni wanamume na wapambanaji. Mimi nitapambana kwa kila hali na tunaomba sisi tukusaidie kuipata hiyo 100,000, hiyo simu iliyoibiwa, hiyo 100,000 ipatikane kwa upande wetu sisi. Lakini ibaki kwa asili yetu ili jambo.
Kweli.
Sasa.
Leo washa. Allah, Mungu umetusaidia mwezi wa Ramadhani huu mwezi wa kutubu.
Saidia sana.
Labda kamanda, sisi tunashukuru Mungu. Lakini pia na kitendo alichofanya ndugu yetu kusema kweli sio cha kiungwana.
Kweli kweli.
Umeona? Kwa sababu sisi bado tuna makosa na yeye bado anaendeleza kuongeza kosa lingine. Sasa sisi tunafanyaje ndugu yangu?
Cha msingi tu hapo ni kwamba yule bwana mkubwa ana mapungufu yake na au sio bwana? Na hizi siku mbili tatu ambazo amekaa ndani kidogo atakuwa amechanganyikiwa.
Hayuko vizuri, kapigwa.
Kitendo alichokifanya ndugu yenu bwana Mkojani ni kitendo cha utovu wa nidhamu ya hali ya juu.
Tunajua baba.
Wewe umetoka vizuri tu. Kuna shida yoyote ambayo imetokea kwako wewe?
Yaani sina shaka. Hatuna tabu.
Sasa mimi sina msaada wowote. Ikiwa swala nilishughulikia kwa mara ya kwanza, kwa sasa hivi sina namna.
Labda nikuombe kitu kimoja. Umesikia? Sasa hivi pale mwana mkubwa yuko na watu. Mimi naomba kama kuna haja tuitie ili tuweze kuongea naye.
Kwa hiyo nitawasaidieni. Katika hilo nitawasaidieni.
Sawa. Tuomba tuitie tu.
Okay, sawa.
Sawa. Lakini sasa mimi huyu kapata wapi ujasiri ule? Mkojani kapata wapi ujasiri ule?
Afande ama bwana anahitaji kuongea na wewe. Na mimi nimeona ongea nao wasikize.
Ndio mkuu, samahani ndugu yangu. Tunajua sisi ni binadamu. Umeona binadamu tumeumbwa sio wakamilifu. Nimeona kitendo alichofanya ndugu yangu kweli kakosea. Mimi nakiri kakosea. Lakini tuangalie jamani, tumekaa zaidi ya siku mbili kwa ndani. Tuangalie na familia yule.
Tatizo sio hilo. Ila sisi tunataka tumuonyeshe kwamba sisi ni akina nani na ameongea kauli mbovu mbele ya akina nani. Yes, amesema kwamba mnajua mimi ni nani. Kwa sisi tunataka tujue yeye ni nani, alafu ana nani anayemtegemea.
Muongo.
Lakini vile vile sisi hatutaki kumfunga. Nataka tumuonyeshe adabu. Ni kosa kubwa kufanya fujo kwenye kituo cha polisi. Zaidi analeta dharau kituoni. Kwa huyu mwacheni, tunamweka ndani. Au mi popote, hagusi popote, tunamfundisha adabu.
Sawa sawa, lakini sasa kwa upande wa familia katoka wewe, mimi sitoeleweka kule.
Kwa sababu hata hizo pesa zenye watu wamechanga huko familia mzee wangu.
Ili ni jeshi la polisi. Tunafanya kazi kwa uweledi. Ila kama mtaona kuna haja ya wewe kubaki ili mtoke wote, basi wewe ubaki hapa ili zikisha hizo siku tatu.
Hapo hapana.
Basi, haina shida basi.
Basi twende tu. Yaani twende basi sawa mkuu. Sawa.
Kwa ndo hivyo tunamfundisha adabu.
Sawa.
Sawa, shukrani.
Sawa ba.
Shukrani basi.
Kazi njema.
Baki.
Takuja funzeni tu.
Baki ndugu yangu, baki.
Bye.
Rudi ndani.
Ah.